بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين Muhammad وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. ولله الحمد والمنة. Nafikiri sote tumefaidika sana kweli. Kuna mengi sana sikuwa nikiyafahamu ya huyu bwana, lakini nimesikia. Allahu musta'an, sallallahu yahdiyana wa iyyah. Allah mjazi khairi Sheikh Abdul Fadhl hafidhahu Allah Ta'ala kwa yale aliyotuandalia. Mimi yangu ni kutilia mkazo tu ili jambo kama nasiha kwa nafsi yangu na sote. Nitasoma maneno ya Ibn Qayyim rahmatullahi ta'ala alayhi, yaqul: inna bihasabi mutaba'ati ar-rasul sallallahu alayhi wasallam takunu al-'izzatu wal-kifayatu wan-nusratu, kama anna bihasabi mutaba'atihi takunu al-hidayatu wal-falahu wan-najatu. Kwa kadri ya vile utakavyomfuata Mtume sallallahu alayhi wasallam ndivyo Allah subhanahu wa ta'ala anavyokupa izza, utukufu na kukutosheleza na kukunusuru. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala: walillahi al'izzatu walirasulihi walilmu'minin walakinna almunafiqina la ya'lamun. Kama anna bihasabi mutaba'atihi takunu alhidayatu walfalahu wannajah, kama vile kwa kadri ya vile unavyomfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam ndipo unapopata hidayah na kufaulu na kuokoka na upotofu hapa duniani na adhabu kesho akhira. Qala fallahu subhanahu allaqa sa'adata ad-darain bimutaba'atihi wa ja'ala shaqawata ad-darain fi mukhalafatihi. Allah subhanahu wa ta'ala amefunganisha kufaulu katika hii dunia na kesho akhira kwa kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam na kuangamia hapa duniani na kesho akhira kwa kumkhalifu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kisha akasema rahimahullah, faliatba'ihi alhuda walamnu walfalah wal'izzatu walkifayatu wannusratu walwilayatu watta'yidu wa tibu al'aishi fi dunya wal akhirah. Kwa wafuasi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam watakaomfuata kikweli ni uongofu na amani na kufaulu na izza na kutoshelezwa na Allah na kunusuriwa na kusimamiwa na Allah subhanahu wa ta'ala na kutiwa nguvu na kuishi maisha mazuri hapa duniani na kesho akhira. Walimukhalifihi dhillatu was-saghar, katika hadithi Ibn Umar radhiyallahu anhuma inda Imam Ahmad wa ghairihi, يقول النبي صلى الله عليه وسلم: وجعل الذلة والصغار على من خالف أمري. Yoyote anayekhalifu amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wallahi hakuna atakayekufaa hapa duniani, ni mpaka urudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Maadamu umekhalifu mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi jua lazima utaingia katika udhalilifu na utwevu. Waju'ila dhillatu was-saghar ala man khalafa amri, tena wal khawfu wad-dalal والخذلان والشقاء في الدنيا والآخرة. Nani ambaye ataka kuingia katika kundi hili la upotofu, la kukosa nusra na kunyimwa nusra na Allah subhanahu wa ta'ala na kuangamia hapa duniani na kesho akhira? Kama alivyotaja Sheikh hapa, nyote ambao mwenda kinyume na hii da'wa, na mara nyingi tusisitiza kuwa ni hii da'wa, ama sisi binadamu tuweza kupata au kukosea, lakini wallahi hii da'wa haikosei. Da'wa aliyokuja nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam haikosei. Huwezi kuizungumza ukafaulu. Labda uniweke mimi hapa uanze kunizungumza, ama umweke Sheikh Abu Hashim umzungumze, utatafuta sehemu utapata tumekosea. Lakini wallahi kama waizungumza da'wa salafia, haiwezekani kivyovyote kuipatia makosa hata kosa moja. Na ndio hizi fedheha mlizozisikia jana na leo, na bado watazungumza wengi, lakini huu ndio utakuwa mwisho wao.
Atakayezungumza kwa ilmu kama anavyodai utamkuta kuwa ni maneno tu ayachukua na shubuhat na kuzunguka huku na kule, lakini hakuna hujja aina yoyote ambayo inaweza kusimama dhidi ya hii da'wa. Bora kwenu muikubali, muifuate, ni salama kwenu fi dunya wal akhirah biidhnillahi ta'ala. Ama ukikaa ukipinga, basi wallahi hii hali iliyofikia hii da'wa hakuna mtu anayeweza kuizuia. Ilifikia wakati ilikuwa tukikaa madarasani wakihudhuria mtu mmoja wawili peke yake, na alhamdulillah duatu wa sunna wakaendelea kulingania mpaka ikafikia hali alhamdulillah wengi katika watu wameelewa. Sasa kama vile Allah alivyoipa izza hii da'wa, basi wewe pata ibra tu. Na huyu bwana anayezungumziwa hapa wallahi ni ibra kwa kila anayelingania katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hii aya imekaririwa sana na kuna maneno mazuri ya Ibn al-Qayyim rahimahullah ta'ala ameyataja katika kwa nini Allah akamfananisha huyu ambaye alikuwa mwana wa chuoni akawacha jambo la kuifuata ilmu Allah aliyompa akaifuata dunia, vipi amefanana na mbwa? Wallahi utashangaa sana. Yani Allah ametumia maneno mazuri kabisa, ni vile vile alivyo. Watlu alayhim naba alladhi atainahu ayatina fansalakha minha faatba'ahu ash-shaytanu fakana min al-ghawin ولو شئنا لرفعناه بها ولكنه أخلد إلى الأرض واتبع هواه فمثله كمثل الكلب. Nani anayekubali mfano mbovu kama huu? Ndio yale mwisho tambua watukana watu. La, hii ni aya katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Ukiona kofia ya kutosha wewe vaa tu.
الحمد لله في البدء وبالختام، والصلاة والسلام على خير الأنام نبينا محمد وعلى آله وصحبه البررة الكرام. أما بعد، Ndugu zangu Waislamu, hiki kitabu hiki ni hujja ala katibiha. Hadhihi risala hujja ala katibiha. Kitabu hiki ni hoja dhidi ya mwandishi wa kitabu hiki Barahiani, kwa sababu amewazulia maulama kuanzia jina la kitabu hiki mpaka yaliyomo ndani yake mengi, tukizitoa kama kuna aya labda za hadithi na kuna aya na hadithi hizo mbali, lakini maneno yake mengi ni ya urongo. Idhan hadhihi risala hujja ala katibiha. Ndugu zangu Waislamu, madhhabu hii na manhaji hii haikuanzwa katika vita vya Ghuba kama alivyosema, au haikuletwa na Abul Fadhli hapa kwamba ameleta madhehebu mpya. Hii ni manhaj kongwe. Hebu Barahian soma Minhaju Sunna ya Sheikhul Islam rahimahullah alivyosema, madhhabu ahli sunnati wal jamaa madhhabun qadimun ma'rufun qabla an yakhluqa Allahu Aba Hanifa wa Malikan والشافعي وأحمد. هذا منهج الصحابة الذين تلقوه عن نبيهم صلى الله عليه وآله وسلم، ومن خالف ذلك فهو مبتدع عند أهل السنة والجماعة. شيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله anasema hivi, madhehebu hii ya Ahli Sunna wal Jamaa ni madhehebu kongwe, ni madhehebu inayojulikana. Madhhabun qadimun ma'rufun qabla an yakhluqa Allahu Aba Hanifa wa Malikan والشافعي وأحمد. Kabla Allah hajamuumba Abu Hanifa na Malik na Shafi'i na Ahmad, maimamu hawa ni kabla hajawaumba hawa. Hadha manhaju sahaba, madhhabu sahaba alladhina talaqawhu an nabiyihim, ni madhehebu ya masahaba walioipokea kutokana na mtume wao, na mtume kachukua kutoka wapi? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wama yantiqu anil hawa In huwa illa wahyun yuha. Alladhina talaqawhu an nabiyihim sallallahu alaihi wasallam waman khalafa dhalik fahuwa mubtadi'un 'inda ahli sunnati wal jamaa. Aliyekhalif manhaji hii ni mzushi kwa ahli sunnati wal jamaa. Idhan Barahiani, kama una khalif manhaji hii ni nani wewe kwa maneno ya Sheikh al-Islam? Mzushi. Hii ni manhaji, mwanzilishi ni Allah subhanahu wa ta'ala. Kila usivyojua Qur'ani Barahiani, kila usivyojua Qur'ani, lakini suratul Fatiha unaijua. Mimi nadhani unaijua suratul Fatiha. Unaposoma dua ya kwanza katika Qur'ani, dua ya kwanza katika Qur'ani, ihdina siratal mustaqim, huelewi ihdina siratal mustaqim siratal ladhina an'amta alayhim. Kina nani hao? Ni njia gani? Sirata alladhina an'amta alayhim ni njia ya kina nani? Hebu soma, msome Ibn al-Qayyim anaelezea hii ni njia ya kina nani, manhaji hii ni njia ya kina nani. Waman yuti' llaha war-rasula faulaika ma'a alladhina an'ama Allahu alayhim minan nabiyyin was-siddiqin wash-shuhada was-salihin. Hawa ndio alladhina an'ama Allahu alayhim, hawa ndio walioneemeshwa, hawa ndio as-salafu salih ridwanullahi ta'ala alayhim. Sasa wewe wasoma sura al-Fatiha hujui maana yake. Barahiani, soma hujasoma, soma hujasoma, au umesoma hujaelewa, hujafahamu. Suratul Fatiha pia hujaifahamu. Kwa hiyo kama hujui Qur'ani, hizo sura nyingine, suratul An'am, suratul Maida huzijui, lakini hii unaijua kuisoma, jua maana yake. Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah anasema kullu man a'rada 'an at-tariqati as-salafiyyati ash-shar'iyyati al-ilahiyyah, kullu man a'rada 'an at-tariqati as-salafiyyati ash-shar'iyyah al-ilahiyyah fa innahu la budda an yadhill wa yatanaqad wa yabqa fi al-jahl al-murakkab au al-basit. Maneno ya Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, kila anayepinga njia hii, njia ambayo ni sharia, njia ya kisheria ya ilahia, at-tariqa as-salafiyya ash-shar'iyya al-ilahiyya, njia ya Allah subhanahu wa ta'ala, lazima huyu atapotea. Kila anayepinga njia hii lazima atapotea na atajigonga gonga na atabakia katika ujinga murakkab au albasit. Idhan tahadhari, tahadhari kila Muislamu, siwe Barahiani, kila Muislamu atahadhari kuipinga njia hii ya Allah subhanahu wa ta'ala. Yeye ndiyo mwanzilishi. Wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu wa la tattabi'u as-subul fatafarraqa bikum an sabili dhalikum wasaakum bih la'allakum tattaqun. Soma suratul An'am usome tafsiri ya aya hii. Hii ndio njia ya salaf. Kila Muislamu anatakiwa aifuate njia hii, asipoifuata anapotea. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala, wa man yushaqiqi ar-rasul min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi' ghayra sabili al-mu'minin nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannam wa sa'at masira. Anayemuasi mtume na ikambainikia njia ya uongofu, waman yushaqiqi ar-rasula min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi' ghayra sabili al-mu'minin, akafuata isiyokuwa njia ya waumini. Man hum? As-salafu salih ridwanullahi ta'ala alayhi. Nuwallihi ma tawalla, tutamlekeza huko huko alikoelekeza, wa nuslihi jahannam, na tutamtia katika jahannam, wasaat masira, jahannam ni mbaya marejeo yake. Kwa hili jambo la kufuata manhaji hii sio la khiari, ndugu zangu Waislamu, sio la khiari kwamba nifuate au nisifuate, naweza nikafuata hii au hii. Hapana, ni jambo la lazima, lina waid, makamio ya Allah subhanahu wa ta'ala ya asiyefuata njia hii ya salafu salih, wa ala rasihim nabiyuna Muhammadun sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa ndugu zangu Waislamu, kitabu hiki ni hujja, hii risala ni hujja ala qailiha wa katibiha, Ajirudi mwenyewe aandike risala nyingine, ajirudi afanye tarajo. Lakini hivi hivi hii risala itakuwa ni hujja alaihi. Ni hatari sana Muislamu, ni hatari Muislamu kupinga da'wa hii, da'wa ya haki mubaraka. Kama huifuati basi usiipinge wazi wazi. Kwa ndugu zangu Waislamu, hii ni dawa kongwe. Hii ni dawa kongwe inatoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hatukuja nayo sisi hapa mpaka mtu akafanya inaji, ni hawa tu walioleta, si sisi. Kabla an yakhluqa Allahu Aba Hanifa wa Malikan wa Shafi'iyya wa Ahmad, maneno ya Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah. Kwa hiyo watu wasifanye kama ni mambo ya ushindani shindani hivi. Turudini kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, tusome Qur'ani, tujue maulama wanasema nini kuhusu Qur'ani na kuhusu aya hizi. Lakini dalili ni nyingi katika Qur'ani. Sheikh Albani na msemo wake anasemaje? Talibul haqqi yakfihi dalil wa sahibul hawa la yakfihi alfu dalil. Mtu anayetaka haki inamtosha dalili moja tu ya Qur'ani au Sunna, lakini jitu la hawa, jitu la bid'a, dalili 1000 hazimtoshi. Ndio huyu. Sasa hiyo ansaru sunna, sunna gani ulionusuru? Ni sura gani ulionusuru? Nasiru, wewe ni ansaru bid'a wal hizbiyya, tunasiru al hizbiyya, naam, sio ansaru sunna. Sunna gani uliofundisha? Sunna itaka kufundishwa, umefundisha wapi? Sunna za Muhammad Surur ni hizbia, si sunna. Anasema naomba unibainishie juu ya hili linalosikika wa kila ambaye analingania kufuata salafi ikiwa hajasoma Pongwe sio salafi. Sasa je, anayesoma Pongwe ni kweli sio? Je, asiyesoma Pongwe ni kweli sio salafi? Sisi tumtarajia kheri kila anayesoma Pongwe. Markaz Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, tumtarajia kheri kila anayesoma Pongwe, lakini sio kwamba asiyesoma Pongwe si salafi. Sikuna manake nyingine. Mombasa tunayo Markaz al-Imam Shafi'i, Dar es Salaam zipo. Sasa sio kweli kwamba kila asiyesoma Pongwe ndio si salafi. Sio hivyo. Lakini kila anayesoma Pongwe twamtarajia kwamba ni salafi ala aljada, kila anayesoma Pongwe, isipokuwa watu waliopotoka. Maana wapo waliopotoka, wengine wakawa mahajawira, wengine nini, wapo wao. Lakini twatarajia kila anayesoma Pongwe awe ni salafi ala aljada. Tutaraji kwa Allah subhanahu wa ta'ala azidumishe marakiz zetu, na tumuomba Allah subhanahu wa ta'ala, Allahumma man kana fi ghairi sunna wa huwa yadhunnu annahu fi sunna faruddahu ila sunna liyakuna min ahli sunna. Nasalu Mawla subhanahu wa ta'ala bi asma'il husna wa sifatil ula an yaj'alana min alladhina yastami'una al-qawla fattabi'una ahsana. Wa sallallahu wa sallam.